Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi
Bunye.
Oh, mganga Baisa.
Simama mara moja hapo.
wanakoma,
Bunye.
Niambie mganga Baisa.
Naona unapita hapa. Unaelekea wapi kwani?
Ah, nimetoka nyumbani naenda kuangalia mazao ya faza pale kwa sababu kuna majani majani ile yameotaota ndio nataka ng'ole ng'ole. Si unajua hata shamba letu lile.
Haina shida. Haina shida kabisa. Ila nataka nikwambie kitu kimoja Bunye. Kiukweli ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye hiki kijiji.
Ni kweli kwa sababu tunaokutegemea mganga wetu kwa kila jambo. Naamini kabisa kipindi kile maji yamekauka, mazao ya watu kukauka kwa ajili ya wewe kuto kuwepo. Naamini kurudi kila kitu kitaenda vizuri na kutegemea mganga wetu.
Majibu yote ninayo mimi. Kwa sababu wewe Bunye ulikuwaga mdogo sana. Sisi tumekilinda hiki kijiji na tumehakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Toka kipindi cha wazazi wako, toka kipindi wazazi wako na wenyewe wakiwa vijana kama mimi. Lakini hakuna ambacho kilikuwa kimeenda vibaya. Na hivi sasa nataka nihakikishe kwamba kijiji hiki chote na walinda.
Tunakushukuru na tunaomba uje na nguvu mpya ili utusaidie sisi vijana wako.
Na hapa bado hata sijaanza kazi. Sasa basi naenda kuanza kazi. Hapa niko naandaa dawa. Niko naandaa mambo yangu niweke sawa. Nikianza majukumu hakuna kitakachoharibika. Kisimani maji mtapata, mazao yatanawili, na pia kila kitu kitakuwa sawa kwenye hiki kijiji.
Tunashukuru mganga Baisa sana. Hasa kama mimi kama inawezekana itakuwa ni vizuri ukinichota kidogo kwa sababu kijiji kiliangamia, ila kwa wewe kurudi tunashukuru. Tunashukuru sana na tunaombea uwe na nguvu na utusaidie kwa sababu sisi ni vijana wako na kijiji kipo mkononi mwako.
Enenda ukawaambie mimi ndimi nimekuja kuokoa kwenye hiki kijiji chenu.
Sawa sawa mganga Baisa.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi
Bunye. Hapa ndo kwanza tunaanza. Na cha kukwambia sasa, hii show ya saizi wanaume 500, wanawake bure, hilo disco limejaa.
Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Vipi lakini?
Shwari. Naona umetulia hapo. Mkuu, unajua naye najiuliza sana kwa sababu ile kusema tangulieni afu mimi nakuja sio ndogo eh? Mimi nahisi kaenda kubeba kila kitu yani. Kaenda kusanya mikoba yake yote anakuja nayo.
Unadhani kuna mtu anampenda mkuu kijijini pale? Hakuna mtu anayempenda. Hata hizi kula tu hizi tulizopiga pale. Tulipiga ni mimi na wewe na yeye tu. Yaani jumla tulipiga watu Lakini sasa ameshinda kwa kishindo.
watatu. Unajua nishangaa asubuhi mapema ameamka mshindi.
Lile jini. Lile jini. Sio kumzungumzia sio yule naye. Ashangaa anazungumzia mwisho wa siku huyo hapa.
Ila nikukumbushe kitu kimoja kwamba usije ukawa ngoswe ukajikuta unazama kwenye mapenzi wakati sisi tumekuja kikazi hapa kijijini.
Hamna.
Ukaanza kuwaonea huruma hao ambao unawapenda.
Mimi kwenye kazi ni kazi. Kwenye kazi sina mazoea. Yaani namtoa mazoea nabaki mimi kama Ngoswe, nabaki mimi kwenye kazi kama kazi. Ila naitoa namtoa mazoea. Piga kazi.
Sawa, nimeamini hicho. Lakini pia hivi mkuu, mimi najiuliza hivi huko anajipangaje pangaje? Sababu swala kusema nyie tangulieni afu mimi nafuata, unajua sio kitu kidogo eh. Naenda kusanya kila kitu yani, anakuja na mikoba yake kama ilivyo.
Mkuu kicheche. Mkuu. Mkuu hafai. Yaani mkuu si nizungumziaje? Yaani mkuu ukimzungumzia kile sasa unaona kama ni jitu fulani hivi la ajabu.
Okay. Ailange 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 lelo ailange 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 lelo ailange.
Muli muli mula ailange na wawowowo ailange na wanawo ailange na wajujubwe ailang we dada ailange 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 lelo ailange. Karibu.
Asante mtaalamu. Samahani, mimi nimeelekezwa, nimeambiwa hapa ndo kwa mganga Bonsina.
Usiwe na wasiwasi, hapa ndo umefika. Wote wanazijua sifa zangu kwenye hiki kijiji. Wewe tu ndo ulikuwa hujajua, lakini kwa kuwa amekuelekeza mpaka umefika hapa, mimi ndo mtaalamu Bonsina.
Mimi nilikuwa na shida. Nimefurahi leo kufika kwa sababu nimetoka mjini, nimepata sifa zako. Nimekuja napotea potea, ila nashukuru Mungu alivyoniambia kama ni wewe. Na imani na shida yangu itakuwa imeisha.
Sawa sawa. Sio sifa tu. Umeona nyota hizi? Hivi ni vyeo. Mimi ni mkubwa sana kwenye mambo ya uganga.
Mtaalamu, kusema ukweli, mimi toka niolewe ndoa yangu ina mwaka wa 6. Sijawahi kusikia hata kichefuchefu. Yaani kwa kumaanisha sijawahi kubeba hata mimba. Kwa sina mtoto. Naomba unisaidie, nitaachika mtaalamu.
Sasa basi, hapa umefika. Tatizo lako ni dogo sana, ila utalimaliza kwa masharti. Nakupa dawa hii. Hiyo dawa utaenda kuitumia. Utachemsha maji ya moto, utachemshia na hiyo dawa. Baada ya hapo utaenda kuyaoga hayo maji. Ndani ya siku 7 utarudi hapa ili niweze kukupa dawa ya kuweza kupata mimba.
Wewe tena vipi, mbona unanishangaa?
Hivyo Kinjule, hivyo una nini? Yaani ukomi kunifuatafuata, ukomi kunifuatilia. Afu mkuu anakuhitaji mtu kama wewe kazini. Hii kazi inahitaji sisi wanaume, ndaje wababe. Una uchawi kidogo unasumbua sumbua.
Wewe mwenyewe umefuata nini? Alafu sikia, wewe mgeni na mimi mgeni, hapa sio kwenu, mimi hapa sio kwetu. Tumekuja tu kwa kazi hii moja, sijui umenielewa?
Kinjule, hebu nisikize. Hii ngoma tunaenda kupigana sio ngoma ya kitoto kama unavyofikiria. Na ndio maana tumeitwa sisi, sio wewe. Kwanza unamzana kazi sana. Na nataka kuleta utani wako kule kijijini tulikotoka. Sisi tupo serious. Tunakuja kupigana. Alafu kwanza huna chochote unachokiweza.
Wewe mwenye nguvu kule nyumbani kule umeenda kuloga loga zako ukaganda. Haya, mimi na nani ana nguvu?
Kwa hiyo mtaalamu, hii dawa natumia mimi na mume wangu.
Hapana! Hakikisha kwamba asikuone unapofanya haya yote. Hiyo dawa utatumia peke yako.
Sawa mtaalamu, nashukuru sana.
Mgumba sasa amezaa tena kwa fujo mapacha watatu.
Huyo namfahamu.
Alikuja hapa hana hata mimba na hakuwahi kuzaa kwa muda wa miaka mingi sana. Lakini nikampiga tatu. Wawili wa kike kama mama yao na kimoja kidume sura ya baba yao.
Kwa hiyo usiniambie mtaalamu, na mimi ipo siku nitanyonyesha. Nimechoka kunyonyesha watu wazima.
Sharti ninalokupa sasa, ukitoka hapa hakikisha kwamba usiongee na mtu yoyote ndani ya hiki kijiji. Utakapokuwa unarudi mara ya pili ndio utakuwa una uwezo wa kuongea na mtu yoyote mpaka ukafika hapa. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa basi, kwa haya niliyokueleza, hakikisha kwamba unafanya utekelezaji. Unaweza ukaenda.
Sawa mtaalamu.
Ailange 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 lelo ailange muli muli mula.
Wewe sikiliza. Mimi sikunasa kwa makusudi. Yule ni mtoto wa mchungaji yule mwanamke nilikuwa naenda kumbambia wale. Unafikiri kwenye nyumba ya mchungaji ningeibuka hivi hivi?
Alafu sikiliza. Wewe ukiwakamia na mimi nawakamia vile vile. Tusifundishane. Alafu ukome kuniita jina la Kinjule mwanzo na mwisho leo. Sawa eh?
Yaani mkuu naye sometime anampendelea pendelea watoto wake, analeta mtoto kama huyu kazini. Kuna kazi yote hapa. Ah. Shanza kuleta mambo mengine ya kishamba. Hii kazi haitakuwa kazi tena.
Habari yako dada? Jamani, hata salamu kama tuna ugomvi dada. Kijiji kimepatwa na nini? Mara kila unayekutana naye mgeni, lakini kama mwenyeji kwenye huyu dada kana ugomvi naye.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Mgeni ni nani mgeni?
We, mganga Baisa, ulikuwepo wapi kipindi chote? Afu mbona umerudi una nyota?
Kobelo, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe unahisi mimi nitakuwa nilikuwa wapi?
Ili enze mwe. Wewe soli nani? Wewe ulipotezwa na ulipotezwa na mwenyekiti mama mchawi. Sawa. Na tulikutafuta sasa mimi kabisa nikachukua hadi wananchi vijiji, nikaenda kwa mwenyekiti nikatamba, sawa. Tumtoe mganga Kobelo analitoa jitu. Wewe ulipotea. Sawa.
Tena hapo ulipoongea ndo nilipokuwa napataka upaongee. Wewe Kobelo, toka lini wewe ulikuwa mganga? Na nimezipata taarifa zako wakati niko mafunzoni, eti wewe ukawa unajifanya unajiita mganga kwenye hiki kijiji, sijui unawasaidia. Wewe toka lini ulikuwa mganga? Na umeupata wapi uganga wewe Kobelo? Uganga tunasomea. Uganga una elimu yake. Unaona mimi mwenzako, nilikuwa nina V mbili, nilikuwa koplo. Sasa hizi sasa nina nyota tatu.
Ina maana yake nini sasa hapo?
Hii maana yake ni kwamba hiki kijiji sasa hizi hakuna tatizo litakalotokea, mimi nitakuwa sipo katika kuhusika kwenye hilo tatizo. Nitahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa na wote ambao watakuwa na matatizo kwenye hiki kijiji nitashughulika nao, yani face to face.
Wewe sasa nikuite nani? Nikuite mwanajeshi, nikuite polisi, nikuite mganga Baisa?
Niite mganga Baisa.
Hasa mbona una nyota?
Na hiki ni cheo. Sio nyota tu, hiki ni cheo. Na kwa taarifa yako sasa. Yaani kwenye hiki kijiji sasa hizi tena wewe. Kuna mengi ambayo alikukuta na kuna mengi ambayo alikufanyia. Sasa hizi kwa taarifa yako, punguza kilopolopo.
Wewe ndugu yako Bonsina usijichanganye. Wewe ndugu yako Bonsina, na kipindi chote kipindi ambacho tunakutafuta tulitaka tukuchukue tuondoke Dar es Salaam. Sawa? Na hapa nitaenda kumwambia Bonsina tumemwona ndugu yetu. Wewe unatafutwa kijijini na ndio nikutafuta zaidi Bonsina ndugu yako. Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa kukutana na mganga Baisa na mpeleka kwa Bonsina mradi tuondoke da. Mungu.
Kobelo. Unataka ukivuruge hiki kikao au unataka uvuruge haya makutano tuliyokutana mimi na wewe? Kwa taarifa yako sasa, mimi sina ndugu yoyote. Sina mtu ambaye alizaliwa tumbo moja na mimi. Sina mtu ambaye nilizaliwa mama mdogo wala mama mkubwa. Mimi niko mimi kama mimi, one man army.
Mwema we. Umelogwa ulogwe mbaya we. Yaani matombo kula anakuambia umelogwa si ukicha.
Kobelo, kuna kitu nakitaka eh?
Sikitaki kwa nyota.
Wewe si ushatiwaga ububu wewe. Sasa nina nyota, nitakugeuza mbuzi. Kobelo, sio muda utalia mee.
Haya baba, mimi ngoja nikuache. Maana nilikwambia umekutafuta mimi mwenyewe mmoja hapo nilokutafuta unanibishia. Basi sawa ndugu yangu, mimi nimeoa.
Sawa, nimeoa mtoto mmoja kumwita Wendi huyo. Huyo mweupe kabisa kijiji hiki hajapatikana. Nitakuja umfunge vidawa. Haya mama, eti haya mama mganga Baisa. Maana ushaniambia habari ya kunigeuza mbuzi hapa. Na kama nimeoa umeongelea swala la mbuzi, mimi kwa mbuzi hapo utanichanganya kabisa bala. Sawa ndugu yangu.
Kobelo, enenda ukawaambia wana kijiji kwamba mimi ndimi mganga Baisa na nimekuja kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa.
Hilo swala kuongea, yaani kitendo ambacho mimi mwenyewe umbea wangu lazima niutumie hapa. Hata usingeniambia nikawaambia na kijiji, hilo swala lazima ningewaambia. Sawa, wewe umerudi na ndugu yako Bonsina, na sio kwanza kuambia na kijiji, nitaanza kumwambia Bonsina. Ndugu yetu karudi, kama karudi twendeni da, lakini unatukata tutajua tutakupata vipi. Haya ndugu yangu bwana, kwa heri, lakini wewe ndugu yako
Mgeni ni nani mgeni? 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 Mgeni ni nani?
Umi! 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 Kuna jambo nataka nikuagize. Kuna watu wananisumbua sana hapa kijijini. Hivyo basi, nataka ukanikusanyie nguo zao za ndani zote uniletee hapa. Umenielewa?
Nimekuelewa mama mdogo.
Nataka ukaniletee nguo ya Mama Mariamu ya ndani. Nataka ukaniletee nguo ya ndani ya Mama Hamisi. Nataka ukaniletee nguo ya Baba Hamza hapa. Sawa?
Sawa mama mdogo, nimekuelewa, nitakuletea.
Nataka kuzifanyia kazi. Potea! Nataka nikiwashe moto hichi kijiji. Sitaki mzaa na mtu yoyote. Nitawajibika kwa yoyote anaenda sawa.
Kobelo. Kobelo, njoo mara moja.
wewe Rozi. Sasa hadi mashambani ndo nini?
We njoo bwana.
Usiniite njoo bwana. Mke wangu, utulie. Haya, Rozi nini tena? Rozi msumbufu jamani. Rozi anapotaka jibu lake jamani msumbufu. Rozi mwanzo ulikuwa eti sinkajichanganya hapa nikiongea maswali mengine. Haya, niambie una shida gani wewe Rozi?
Kobelo nao vile unaniita eti msumbufu, mimi sijapenda kauli yako. Alafu nilikuwa nakuulizia vipi jibu langu vipi?
Rozi bwana wewe ukitajigi mambo yako msumbufu sana. Ukinituma jibu nimekwambia utulie. Haya, niambie shida yako nini?
Sasa Kobelo, yote tisa, nilikuwa nataka nikuulize, hivi una habari za huyu mganga wa kijiji kuonekana hapa kijiji?
Wewe sasa unamwambia mbea kijiji hizi habari. Mimi nikupashe wewe na sio kumuona tu. Wewe itakuwa umehadisiwa. Mimi nimemuona macho kwa macho. Waluguru wa matombo nakwambia nenge kwa nenge. Yaani hivi face kwa face. Na siku hizi kapanda bei. Ana viumo. No, ana eti no. Mluguru nagonga ngeli. Na nyota umu, nyota sita. Nyota sita bega ili tatu, bega ili tatu. Sasa hivi mganga Baisa sio kuchezea. Na mimi mwenyewe baada ya kukutana naye nikamwambia kabisa wewe unatafutwa kijijini. Na mimi nilikuwa mmoja hapo ulipotezwa na mama mwenyekiti na kijiji kila mtu anakutafuta. Umeona?
Jua ninavyomchukia huyo laiti angejua ninavyomchukia huyo mganga.
Mkongo. Endelea endelea hapo.
Hey, yani simpendi yani.
Ah, wewe sasa usimchukie sana kwa sababu mradi karudi na yule sasa hivi ndugu yake Bonsina nitamwambia hata kwenye vipaza, wewe ndugu yako Bonsina nitatangaza umbea mimi.
Kobelo,
Baby, eti baby, mke wangu.
njoo.
Tuachane na hayo mambo ya mke wako, ila tu naomba baadaye nitakufuata, ila tambua mganga wa kijiji simpendi, simpendi, namchukia. Hey.
Rozi, makasiriko achana nayo, jibu la Machanja, niambie mama Mwenda. Haya, Niambie mama mwendangu. Endelea, endelea hapa.
Wewe usiniambie mimi niendelee. Kwa nini usingemwambia mwanamke wako aliokuja aje akusaidia hapa?
Mke wangu.
Wewe Kobelo, Kobelo unanitafuta Kobelo.
Sikiliza mpenzi wangu Wendi. Yule sio mke wangu. Na mimi una wanawake wembamba ni hatari kwa afya yangu. Mimi mwembamba, yeye mwembamba. Angekuwa mke wangu, si tukipulizwa na upepo tunapepea. Pepe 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 kipepeo kile cha nini?
Kwa hiyo tumeanza kudhalilishana, si ndio? Unavitaji vijike vyako vije vinione mimi shambani. Sipendi dharau Kobelo. Kobelo sipendi dharau.
Nisikilize mke wangu. Ili penzi la juzi usiliharibu mamangu, mpaka nimekuoa nimekuweka nyumbani. Nia yangu tujenge familia, ndio maana tunalima mipunga, tunang'olea sisi wewe wangu. Nisikilize.
Niache bwana.
Wendi usiliharibu penzi mama Wendi wewe. Hebu nisikize baby Wendi. Ona ngoja mamangu, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Linga tumalire imbombo twisa kufwara.
Injila.
Linga tumalire imbombo twisa kufwara.
Injila.
Tukimaliza kazi tutavalishwa We tukimaliza We tutavalishwa We tukimaliza We tutavalishwa
taji. kazi. taji. kazi. taji.
Najua kwamba mnatamani sana vyeo. Na najua kabisa kwamba kila mtu anatamani kuwa na cheo. Ila sasa lazima tumalize kazi iliyoko mbele yetu ili wote tuwe na cheo. Mmetoka mbali, mmekuja kwenye show. Hii show si ya kitoto. Kuna watu walikuwepo na walikuwepo, sasa hivi hawapo. Hivyo basi wale walikuwa wachumba tu. Mkuu alikuwa anakosea kitu kimoja. Show za kiume analeta wanawake. Ila sasa kwa sasa hivi tunaenda kuharibu kila kitu, tunaenda kuvuruga, kutinyanga tinyanga na kupoteza kila kitu. Nadhani tunaelewana. Mimi nawakubali. Ombi langu la kwanza, mimi ndo mganga wa hiki kijiji na ndo mchawi wa hiki kijiji. Hivyo basi nahitaji wateja ili niweze kutoa sadaka kwenye vikao vyetu vya usiku. Hilo ni la kwanza. Nahitaji wateja waje kwa wingi. Loga kichwa, loga tumbo, loga miguu, asizae, mahindi yasikue, mazao yake yasikue, chochote kile ambacho unaona wewe cha kumharibia. La pili, kuna mtu anaitwa Bonsina. Maisha yake yote kwenye hiki kijiji anatakiwa asipate furaha. Ukicha ni kuteseka, usiku ni kuteseka. Huyo mtu hakikisheni kwamba mnamfanyia kila muda, kila wakati, kila saa, kila lililo baya linamfikia yeye. Mtanifurahisha sana moyo wangu kama mtakuwa kazi yenu ni kuwatesa wanakijiji. Mwakinego, Gumbwa, sho sho sho
sho sho.
sho Linga tumalire imbombo twisa kufwala.
Injila.
Linga tumalire imbombo twisa kufwala.
Injila.
Mko vizuri kwenye kuimba eh? Muwe vizuri pia na kwenye kuloga hivyo hivyo. Nadhani kikao kisiwe kirefu.
Kuondoe hofu. Mimi ndo yule nyoka mwekundu niliyehifadhi mikoba ya furaha za watu, niliyehifadhi mikoba ya huzuni za watu. Nikiamua kumgawia mtu furaha, nina uwezo huo. Nikiamua kumfichia mtu furaha, nina uwezo huo. Nikiamua kumharibia kabisa kila kitu kwenye maisha yake, nina uwezo huo.
Wewe ngeneka tu. Umjue mgeni wa kijiji eh? Naamini hautatuangusha katika majukumu haya.
Usiwe kama yule Yuda ambaye alimsaliti mtu kwa vipande 30 vya fedha.
Tenge tenge tengelele tenge tenge tengelele. Mganga Baisa.
Naam.
Mwakinego hawezi kutusaliti. Nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana pamoja na mkuu wetu. Ni mwaminifu mtu huyu.
Na ya nini kumtetea Mwakinego wakati na wewe nimekuona kwenye lada ukianza mambo ya mahusiano ya kimapenzi? Basi ile itakufelisha.
Baisa, nitafanya kazi ilo nileta hapa. Nitahakikisha huyo mgeni wa kijiji nafanya mambo makubwa sana juu yake. Nitahakikisha kwamba wanakijiji wote wa hapa wanamchukia na kumuona yeye ndiyo mtenda madhambi yote, na sisi tutakuwa safi.
Safi. Napenda mnavyojiamini. Safi sana. Nadhani sasa tuingie kazini. Show baada ya show.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Nilikuwa nahisi kama naingiliwa. Hiki kijiji vile kina maajabu eh. Mungu wangu. Yaani nimehisi kabisa kama mwanaume ananiingilia. Yaani hadi mijasho imenitoka. Au kweli?
Shughuli pevu. Nimeanza na huyu kumkamia. Sasa nataka nimalize hiki kijiji chote kuhakikisha kwamba wanawake wanakuwa hawana hisia na wanaume zao. Wacha nini? Hapa safi sana.
Unawaonyesha mjeuri sana wao, lakini sio mimi. Kumbe we mtoto mdogo tu. Nilifikiri labda una maajabu, kumbe una lolote lile. Nimeletwa hapa ili nije kupambana na mtoto mdogo. Wamenitoa huko kuja hapa ili nije nipambane na mtoto mdogo kama wewe. Kawaambie watu, kawaambie hao wanaokupa viburi, Wanaokuona wewe ni kama Mungu wao. Waambie nimeonana na nyoka mwekundu, nyoka mwenye sumu kali.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma,